Mungu anajua siri ya kutumia kinywa kuumba. Hakuna mafanikio unayoweza kuyapata ambayo hayajaanzia kwenye kinywa chako. Ndio maana adui akitaka kukudhoofisha atataka kukuziba kinywa. Kinywa hiki ulichonacho sio kinywa cha kawaida, ni zaidi ya kinywa cha umbea. Yakobo sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Yakobo sura ya ngapi? Ya 3. Wale Biblia ya Kiingereza Yakobo ni James. Amen. Lakini mimi sio Yakobo. Amen. Yakobo sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Amen. Asili ya kinywa cha mwamini. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, na kote anakuazimia kwenda nahodha. Merikebu ni kubwa unajua, lakini unajua meli inaweza ikageuzwa hivi, si ndio? Na usukani mdogo sana ambao nahodha anaamua kudetermine. Hata uwe na gari kubwa kiasi gani, ule usukani ule, si ndio? Unaweza ukaligeuza hilo gari. Ndio maisha yako, haijalishi ni magumu kiasi gani, kinywa chako kinaweza kikageuza hali ya maisha yako. Amen. Mstari wa 6. Na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfulizo wa maumbile, na huwasha moto na jehanamu. Unaona eh? Maana yake nini? Ulimi. Okay, mstari wa 5. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana, nao ulimi ni moto. Yaani hapa nisije kwa makini. Usukani unaogeuza meli umelinganishwa na nini? Na ulimi. Na moto unaoweza kuteketeza kichaka umelinganishwa na ulimi. Maana yake nini? Ulimi wa mtu aliyeokoka sio ulimi wa kawaida. Huu sio ulimi wa kuimba bongo flava. Sio ulimi kwa ajili ya majungu. Sio ulimi kwa ajili ya kukiri madhaifu. Yoeli sura ya 3 mstari wa 10 anasema mdhaifu na aseme nina nguvu. Maanake ulimi unaweza ukasababisha mgeuko maishani mwako. Ulimi unaweza ukasababisha uponyaji. Ulimi unaweza ukasababisha mtu aliyekufa akafufuka. Shida ni kwamba watu wengi ambao wameokoka hawajui matumizi ya ulimi. Yesu aliuangalia mtini, Marko sura ya 11, akagundua hujazaa matunda, akamwambia ule mtini asiwepo mtu atakayekula matunda kwako milele. Wanafunzi wakamwangalia, wakaona huyu atakuwa punguani kidogo. Kesho yake maandiko yanazungumza, wakati wanapita ile njia wakakuta ule mtini ambao Yesu aliutamkia maneno umenyauka. Kama Yesu aliutamkia mtini ukanyauka, huyo mchawi anayekusumbua is not a big deal kama utajua kutumia kinywa chako vizuri. Nimesemaje? Shida ni kwamba unamuinua mchawi kuliko nguvu ya ulimi wako. Huyu mama mtaani watu hawalali, huyu mama nasikia ni mbaya sana. Kama ni mbaya, mabaya atakupata kutoka kwake. Lakini ukimfuata mchawi ukamwambia kuanzia leo ninakufunga kwa jina la Yesu, ninakuhamisha mtaa kwa jina la Yesu. Nilihamia mitaa fulani vya Kitunda Airport kule. Nilipofika kwenye ule mtaa nikasema kuanzia leo, kwa sababu mimi nimehamia huu mtaa, mimi ndo mfalme wa huu mtaa. Kama kuna mchawi yoyote, mganga ama mtu anayetumia nguvu za giza kwenye mtaa, ninamhamisha huku kilomita kadhaa, huku kilomita kadhaa, ninateka ile eneo kuanzia leo. Alafu baada hapo nikaa siombi wala nini. Unajua nini kilitokea baada ya muda? Kuna dada mmoja alilipuka pepo.
Kwenye ule mtaa akaenda kupelekwa kuombewa kwa mchungaji fulani. Wakati mchungaji anamuombea, mapepo yakasema, "Bwana, tunatoka mtaa fulani, huyu ni mchawi. Mchawi yeye. Inakuwaje?" Akasema, lakini huo mtaa tunaotoka kuna watu wawili wanatusumbua. Patikula mtu mmoja anakaa nyumba fulani, nikatajwa mimi. Wakasema tangia ule bwana amehamia ule mtaa, wachawi wote tukitaka kuruka na ungo zetu inabidi tuchukue ungo tuvuke kule Kitunda lelini kule. Ndo kule sasa ukifanya jata nye nye nye, ungo unaanza kufly. Ule mtaa wote ambao mimi nilisema nimeweka mipaka, hakuna mchawi. It was a no witch fly zone. Nilipohama tule mtaa, mwenye nyumba alinitafuta akasema, "Baba, wewe unatukumbuka kwenye maombi yako kwa wachawi washaanza kusumbua tena." Sikutumia ndumba au maji ya baharini ama udi, nilitumia nini? Kinywa. Wewe ni masikini, kinywa kinaweza kukuletea maajabu. Kuanzia leo nimekataa kuwa masikini. Mimi nimebarikiwa. Baraka za baba yangu Mtume na Nabii Jaimes Onaire zinatenda kazi nami. Ninatamka mimi na uzao wangu we are special. Jua kutumia kinywa chako nini? Hivi unajua hata ukienda kwa mganga, mganga hana nguvu ya kudili na maadui zako. Atakwambia unataka nini? Nataka huyu mtu ndoa yake ifarakane, si ndio? Atakwambia haya, ataleta vibuyu vyake nini? Haya, tamka unachotaka kiwe. Uongo kweli? Kwa hiyo atatumia kinywa chako kuleta uharibifu kwa mtu mwingine. Siku ya jehanamu hataambiwa mganga, utaambiwa wewe ulitamka maneno haya ukiwa kwa mganga. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Unanielewa? So tumia kinywa chako nini? Vizuri. Kuna watu kutokea leo watafanikiwa ajabu kwa sababu ya vinywa vyao. Kuna watu kuanzia leo hawatoumwa kutokana na vinywa vyao. Kuna watu kuanzia leo watakuwa matajiri kwa sababu ya vinywa vyao. Kuna watu kuanzia leo hawatokuwa chini ya laana kwa sababu ya vinywa vyao. Kuna watu kuanzia leo hawatojua matatizo kwa sababu ya vinywa vyao. In the name of Jesus. Ngoja nikufungue ufahamu leo hii. Mungu mwenyewe hatendi jambo lolote isipokuwa ametumia kinywa. Mwanzo sura ile ya kwanza. Mwanzo sura ya ngapi? Ya kwanza. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mwanzo sura ile ya ngapi? Ya kwanza. Sema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, mstari wa kwanza. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Angalia hapa. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. But there was a problem. Nchi ilikuwa nini? Ukiwa tena nini? Tupu. Kulikuwa kuna matatizo mangapi? Mawili. Ukiwa na nini? Maana hakukuwa na vitu kwenye nchi. Sema hakukuwa na vitu. Nchi ilikuwa tupu. Imejawa na maji, hakuna samaki, hakuna chochote. Na to make matter complicated, giza likawa liko juu ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji. Kwa hiyo huwezi ukaona, huwezi ukafanya nini? Unajua huwezi ukatatua changamoto ambayo huioni. Si ndio? Hata madaktari wanapokuwa wanakupima hawaoni shida ni nini, watakwambia bwana we, haya mambo nenda kwa Jaimes Onaire ukaombewe. Unaelewa? Kwa sababu hapa hatuoni chochote. Uwezo wa madaktari unategemeana na nini? Na kuona kwanza. Mungu akasema usinitanie, mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nini? Nuru. Amen. Mstari wa 6, Mungu akasema na liwe anga kati ya maji, liyatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Amen. Mungu akaliita lile anga mbingu, mstari wa 8. Okay, mstari wa 9. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa nini? Hivyo. Katika uumbaji dunia ilikuwa ni maji, sema maji. Nasema dunia imejaa maji. Mungu akasema sasa nikimuumba mwanadamu sio samaki. Nataka nilete utatuzi. Kwa hiyo akazungumza maji yale yafanye nini? Yatengane. Kukawa kuna maji yako juu, kukawa kuna maji yako Chini. Hapa kati kukawa kuna hewa, oxygen. Lakini Mungu akasema bado mwanadamu sio nini? Samaki. Unajua Mungu alichosema? Mungu akayaamuru yale maji yajitenge ili nchi kavu itokee. Kukawa bahari, kukawa nini? Nchi. Amen? Okay. Mstari ule wa ngapi? Wa mwisho wa 31. Mungu akaona kila alichokifanya na tazama ni chema. Kila alichokifanya alikifanya kwa njia gani? Kwa njia ya nini? Kama Mungu anajua siri ya kutumia kinywa kuumba, hakuna mafanikio unayoweza kuyapata ambayo hayajaanzia kwenye kinywa chako. Nimesemaje? Kama Mungu alitegemea kinywa kufanya mambo yote yawe mema, hakuna mafanikio unaweza ukayapata ambayo hayajachochewa na kinywa. Ndio maana adui akitaka kukudhoofisha atataka kukuziba kinywa. Hujawahi kugundua wakati mwingine unaposhare maono yako kwa watu wakwambia hebu nyamaza bwana, hivi vitu hivi wewe huviwezi. Wanataka kuziba sio maono, wanataka kuziba kinywa. Na ukizungumza tu hafu ni kweli, unajua hivi vitu bwana, kuna watu wenyewe kwenye familia fulani hivi. Familia gani? Wewe uko kwenye familia ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Asili ya uumbaji ni haki yako. This commission is going to be one of the billionaires commission. Huduma hii itamiliki uwanja wake wa ndege, uwanja wa ndege, sio ndege. Bwana aliniambia huduma hii itamiliki ndege 15. Bwana aliniambia huduma hii itamiliki mji. Akaniambia mwanangu, leo hii sehemu ambayo mji wa huduma hii unaitwa the City Army of God utajengwa, itaonekana ni polini, hata serikali haiwezi kwenda huko kwa sababu kuna majoka, kuna mavitu ya ajabu. Lakini akaniambia neno la ajabu. Akaniambia kama meli inaweza ikaelea juu ya maji, mimi Bwana ni jambo dogo kubadilisha msitu kuwa mji. That is why me, I don't look a beggar. I don't look a beggar at all. Jana nikiwa na mtumishi mmoja hivi kutoka Zambia ofisini, ilikuwa juzi, amen. Nikapigiwa simu na mtumishi mwingine wa Mungu kutoka Uganda ambaye yuko Kenya. Tukazungumza nani, baadaye akaniambia huduma yako haina partners. Nikamwambia partners for what? The partners kutoka mataifa mengine. Nikamwambia we don't have partners. Akaniambia haufikiri kuwa na partner? Nikamwambia I don't think about that. Sio kwamba na watu wako Canada, na watu wako Marekani, na watu wako mataifa kibao na wahudumia. No one of them has been told to partner with me. I have partnership with God. And Abraham walked with God. And Nuhu walked with God. Simple. Nuhu akatembea na nani? Unajua alichoniambia cha mwisho? Akaniambia sasa bwana, mimi na sadaka yangu, naomba basi nipe kibali. Mtumishi wa Mungu nabii, nipe kibali basi nikutumie. Nikamwambia kama ni hivyo umeomba unitumie sadaka, namba ni tuma. Nishamaliza. Yule mtumishi mwingine alikuwa pembeni akasema, baba mtume, hapo umenifundisha jambo na mimi. Nikamwambia nenda Zambia ukalifanye. Don't be a beggar. Don't be what? A beggar. Glory be to God. I say glory be to God. Please, unataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, tumia kinywa chako kuanza kukiri maono yako. Alafu usiruhusu mtu yoyote akakufunga kinywa. Vinywa vilivyofungwa ni hatima zilizozikwa. Walitaka kumfunga kinywa Yesu, akasema mimi ni mwana wa nani? Wa Mungu. Vinywa vilivyofungwa ni hatima zilizozikwa. Amen. Maybe baba yako alikuwa ni mtu wa nyamaza wewe, nyamaza, acha kupiga kelele. Kwa hiyo alishakuasili wewe. Ndio maana kuongea ongea uwezi. Amen. Glory be to God. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Yesu Hakukubali kufungwa kinywa. Injili ya Yohana. Mwambie jirani yako, Yesu mwenyewe hakukubali kufunga kinywa. Injili ya Yohana sura ya 8. Injili ya Yohana sura ya 8. 8. Amen. Mstari wa 12 na 13. Basi Yesu akawaambia tena akasema, sema akawaambia tena. Unajua kwa nini aliwaambia tena? Aliwaambia mara ya kwanza wakajaribu kumnyamazisha, kumfunga kinywa. Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya nini? Ya uzima. Basi Mafarisayo akamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si wa kweli. Amen. Amen. Yesu akasema, mimi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Leo hii Yesu sio nuru ya ulimwengu. Alikiri hivyo akiwa kwenye taifa dogo la Israeli. Leo hii mataifa yote yanamkiri ya kwamba yeye ni Bwana. Ilianzia kwenye kinywa chake. Unataka kuwa na international business, begin it from your mouth. Begin to talk it. I said begin to talk. I said this commission is going international. 2017 mwezi wa 4 tukiwa pale Victoria Hall. Amen. Baada ya mwenye ukumbi pale PJ, tumefika kwenye ibada akasema, nilisahau kuambia leo kuna send off hapa bwana. Jumapili tulitaka kufungwa kinywa tusifanye nini? Nikamwambia my darling, ibada lazima ifanyike. Amen. Kuna ukumbi pale Victoria, wale ambao walikuwa wamekuja wote, tukaambia tunaelekea wapi? Tukafika Victoria, tukaambia tunataka tukodi ukumbi. Amen. Ka ukumbi fulani kako Victoria pale Shell hapo mbele juu. Ya leo hamna mtu, tukakodi. Ilikuwa ni siku ya frustration sana. Kikawaida nilipoteza nusu ya waumini that day. Watu waliokuja pale PJ wakakuta kuna kanisa wakasema, tulijua haya makanisa kwenye ukumbi hayadumu, ulishaondoka kanisa hilo. Lakini tukiwa kule Victoria, the word of prophecy came. Huduma hii inaenda kimataifa. Nilikuwa na mfanyakazi wangu wa ndani katoka Dodoma kijijini, alipigwa na power za Mungu. Kama sio mabouncer siku ile watu wangetupwa kutoka kwenye kile kigorofa. Mazingira yanaweza yakawa yana contradict your destiny, but let your mouth sharpen your destiny. Amen. Kinywa chako kitengeneze nini? Hatima yako. Yesu akasema mimi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Sasa nisikilize ninapotaka kumalizia. Basi Yesu akawaambia tena, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Hapa ndiko nakawaambia kwamba mtu yoyote aliyeokoka ni ishara na nini? Na ajabu. Yesu anasema yoyote anayenifuata, yoyote aliyeamua kuokoka, yoyote aliyeamua kuwa Mkristo, naye anafanyika kuwa nuru kama mimi nilivyo nuru. Yesu anasema hatuenda wapi? Gizani. Kwa lugha nyingine, nguvu za giza haziwezi zikakutawala wewe ambao umempokea Kristo. Please, hebu acha huu ujinga ujinga. Hawa wachawi wamenitembelea usiku. Wachawi wanatumia nguvu za giza. Nuru na giza havikai. Hivi unagundua giza linachukua hatua kidogo kidogo kuwa giza. Lakini washa taa, giza limetoweka. Hata wewe usiku totolo vipi, washa tochi hivi. Sehemu ambayo mwanga unapenya, giza halikai. Manake nuru ina uwezo wa kuiondoa giza ghafla. Sema ghafla. Mtu ambaye God bless ameshuhudia kwa habari ya dada yake yule pale. Alikuja hapa mdomo uko hivi, sema hivi. Unaona mdomo uko hivi. Ana ujauzito pale sio miezi 8, mdomo uko hivi. Jicho lio nini? Mrembo kama hivi unakuwa hivi. Hey! Unahitaji mume ambaye naye ndani yake kuna roho Wa kuwa mume kweli kweli. Alafu alipokuja kwangu mimi, we were talking, we were what? Just talking. Mdomo ukarudi kawaida hivi. Nguvu za giza kwenye ule mdomo hivi. Zikaona hapa tumekutana na kitu cha ajabu. Si yule pale msimama mrembo, mwangalie. Ana dalili. Hili jicho moja lilikuwa liko hivi. Mloganzila wamehangaika naye wameshindwa. Kilichoshindikana Mloganzila na ulio hospitali lote kimewezekana Kinondoni shamba. We are very special, I'm telling you. Sema I am special. Sema I am special. Kwa Kiswahili sema mimi ni speciali. Unajua kuna ule msemo sasa huyu amevaa speciali. Au unajua huyu amevaa speciali. Ndio Kiswahili. Kiswahili cha special nini? Ni speciali. Wangapi washawahi kuvaa speciali hapa? Nyosha mkono juu. Wakati wa sikukuu wangapi washawahi kununuliwa speciali hapa? Wagogo walikuwa wanavaa vile viatu vinawakawaka vile. Akitembea hivi mgogo, unajua kabisa huyu mgogo huyu. Alafu walikuwa wanavaa yale mashati ya mchele mchele yale. Unakumbuka yale mashati ya mchele mchele? Wamevaa speciali. So wewe ni zaidi ya zile speciali za nguo. Amen? Sema mimi ni speciali. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mimi watoto wangu wote wa mwilini Mungu alionipa they are very special. Nilikuwa naongea na mke wangu leo asubuhi, ile mtoto wetu wa kiume yule Rohimu, amen, ana mwaka mmoja na miezi 4 sasa hivi. Asubuhi nikiamka tu anajua baba anaenda kwenye gari. Basi anakuja nambeba. Tukifika naye kwenye gari pale, anagonga pale pe, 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 pe. Anakuja hapa kwenye sehemu ya maji hapa anafanya sha sha sha. Alafu anakuja kwenye gia, anasema ha ha ha. Alafu ananiangalia mimi baba, mwaka mmoja na miezi 4. Alafu una mtoto ana miaka 2 bado unaenda unamtoka. Hey, please. Wewe mzazi una mafuta ya kusharpen mwanao aweje kama utajua kutumia kinywa chako nini. Ndio maana mimi watoto wangu wote nimeanza kuwatabiria wako tumboni mwa mama yao. Maneno ya kinywa hiki yalikuwa yanaamuru watakuwaje. Lakini wazazi wengi wanatumia vinywa vyao vibaya. Ah, wewe mtoto mbwa kabisa, mbwa. Mwilini anakuwa mtu, rohoni mbwa. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi. Msimama pale ulipo, stand up on your feet. Glory be to God. I say glory be to God. I say glory be to God. Kwa anza kujitabiria wewe mwenyewe unapoamka unasema mimi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Mimi ni chumvi. Nimeumbwa ili kuweka ladha duniani. Mtu yoyote ambaye hajaweka ladha duniani hafiki mbinguni. Unajua kwa nini? Maandiko yanazungumza mbinguni kazi zetu zitaambatana na nini? Nasi, na zitajaribiwa kwa moto. Zitajaribiwa kwa nini? Kwa moto. Kwa hiyo uwe ni mtu ambaye unaweza ukaleta mabadiliko kwenye familia yako. Kwa sababu ya mimi kuwa kwenye familia ya baba yangu na mama yangu, kuna watu kibao ambao walitakiwa kufa wako hai mpaka leo hii. Na dada yangu ambaye alipata kisukari alafu akapata kansa ya kizazi kwa sababu alikuwa anatumia vidonge vya majira, akaanza kuoverbleed. Sasa ka overbleed, baadaye alivyoenda hospitalini wakamwambia hivi vidonge vimekuletea nini? Shida. Inabidi tukufanyie upasuaji, tufunge mirija ya uzazi. Wanataka kumfanyia upasuaji, wanampima sukari yake iko juu. Wakamwambia hakuna ambacho tutakifanya kitakachokuletea mema. Tukikupasua na hii sukari, kidonda kitu nini?
Pona. Na una kansa ya kizazi. Dada yangu akanipigia simu akiwa amebadilika rangi, ameanza kuwa wa kijani, anaitwa Mariam Berwa. Na kipindi hiko nilikuwa niko mwaka wa pili ama wa kwanza chuo kikuu. Amen. Kipindi kile bando ukijiunga dakika 5 unasubiri usiku. Unakumbuka maongezi usiku sana, sio kama sasa hivi. Nikamwambia dada yangu weka simu sikioni. Amen. Nikaanza kumhudumia na kutamka hutokufa bali utaishi, na kuiondoa kansa na kuondoa kisukari. Alikuwa yuko kwenye kitanda amelala ana siku kadhaa. Asubuhi yake nampigia simu, simu ikapokelewa na mwanawe. Namuuliza mamako yuko wapi? Akasema mama kashaenda kwenye shughuli zake sokoni huko. You see, alitakiwa afe, lakini kwa sababu kuna watu special kwenye familia. Akuja hii wiki Michael hapa hekaluni. Alikuja hekaluni hapa. Alikuja siku moja akaniambia mambo yamekwama, mimi nina shemeji yako. Nikambarikia, akaondoka. Mwaka mmoja baadaye amenifuata akaniambia, mdogo wangu, baada ya kunibarikia nimejenga hoteli kubwa Mwanza, mimi na shemeji yako. Hivi juzi ameniambia ile hoteli tunaizindua Januari, nitakupa tiketi ya ndege wewe na mke wako mje Mwanza mzindue nini? Kinywa kimeshape ni maisha yake. Unaelewa nachoongea lakini? Amen. Please. Chumvi ikiwa imekosa nini? Ladha inatupwa. Kinywa chako, kinywa hiki especially, usiruhusu maneno yoyote ambayo sio ya Mungu kutoka kwenye hiki kinywa. Unaharibu asili ya chumvi ndani yako. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, Yoshua aliambiwa maneno ya kitabu hiki yasikutoke kinywani mwako, uyatafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Kwa nini Mungu alizungumza kinywa? Kwa sababu anajua kuna asili ya kuchochea ishara na maajabu kupitia kinywa. Usiruhusu kinywa chako kiwe kinaimba nyimbo za ajabu ajabu zaidi ya nyimbo za kumtukuza na kumsifu Bwana. Ngoja niwaambie, mimi hata hizi nyimbo zinazoimbwa na waimbaji wa injili wanaitwa nyingi, mimi siimbi. Nyimbo yoyote ambayo haina kumtukuza Mungu siimbi, hata kama iwe imeimbwa na Rose Muhando, imeimbwa na Bahati Bukuku. Unakuta wapendwa wanaimba hicho kiatu kivue, inamletea Mungu utukufu hiyo? Eh? Ndio maana utasikia mimi naimba nyimbo na kuabudu wewe Bwana uketie mahali pa juu, na kuabudu wewe Bwana uketie mahali. Wakati ibada nimepanda madhabahuni naanza kuabudu hapa, naimba tu kitu kimoja tu, mtakatifu nadhani au haleluya, eh?
Haleluya. Haleluya.
Nikasikia mtu kama amedondoka huko, akasema what is happening? Sio mama alidondoka hapo. Umeona amesimama sasa. Kwa nini? Kwa sababu hiki kinywa kimejaa maneno yenye chumvi ya ulimwengu. Usiruhusu maneno ya ajabu ajabu yaingie moyoni mwako. Acha muda wa kusikiliza vichekesho vya kijinga. Unanielewa? Mtu anatumia muda mwingi eti kusikiliza vichekesho. Hiyo ni ishara ya kwamba uko frustrated. Unajua watu wanaokuwa frustrated wanatumia muda mwingi kusikiliza nini? Vichekesho. Utamkuta Bill Gates anasikiliza vichekesho. Jaza neno la Mungu ndani yako, alafu achilia lile neno la Mungu kupitia kinywa chako. Maisha yako hayawezi yakawa ya kawaida. Siku moja nimepanda basi naelekea Arusha na kurudi, nikaenda nikarusha. Nikaambia Mungu, nyanyua waamini watakao kuwa wanamiliki mabasi Tanzania. Mkitoka hapa mnaikiwa nyimbo za injili kidogo, si ndio? Mnaenda, ukishaanza kuona unakaribia Bagamoyo pale, Si ndio? Wanaanza haya, tunaenda kwa ibada na nini, tumkabidhi Mungu safari. Mkishavuka Bagamoyo tu unamsikia mzee Yusufu anaanza kuimba sasa. Ukitoka mzee Yusufu sio anakuja nani sio? Yaani unavurugwa, sema unavurugwa. Amen.
Amen.
Lakini uchumi wa taifa hili unapinduliwa, mimi nakwambia. Believers are going to be the most billionaires in this nation. All sphere of economy will be controlled by believers. Apostle Alex alipokuja hapa, kuna watoto wangu wamewatabiria, wewe kaa vizuri wewe. You are going to have a lot of money. Sio wewe uliambiwa wewe usitoke kwenye ile kanisa utafanikiwa. Ukitoka is up to you, hamna mtu anakushika kamba hapa.
Amen.
This is where life is being injected into your spirit. This is where life are being transformed. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi ni mtu maalum. Nimeumbwa kimaalum. Nina kazi maalum hapa duniani. Kama ambavyo Bwana Yesu alisema, mimi si wa ulimwengu huu. Katika namna ya ajabu. Nami ninakiri siku ya leo ya kwamba mimi ni zaidi ya kuwa kwenye ulimwengu. Kristo ndani yangu tumaini la utukufu. Kila asili ya uharibifu ndani yangu imelaaniwa. Kila asili ya uharibifu ndani yangu imelaaniwa. Kila asili ya uharibifu ndani yangu imelaaniwa. Sema katika jina la Yesu, kinywa changu kitakaswe kwa moto. Kuanzia leo maneno ya uharibifu hayatotoka kinywani mwangu. Sema katika jina la Yesu, moyo wangu umetakaswa, nafsi yangu imekombolewa katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya mwana kondoo nimeoshwa, kwa damu ya mwana kondoo nimetakaswa. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nijaze ujasiri, niingizie ile asili ya ukuu ndani yangu. Kuanzia leo niondolee asili ya uoga katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo kila asili ya uoga imelaaniwa. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo maneno ya kinywa changu yapate kibali, kila nitakalolinena lililo jema likapate msaada ajabu, likatimie katika jina la Yesu. Ee Bwana, kuanzia sasa ninakiri ya kwamba mimi ni chumvi ya ulimwengu, ni nuru ya mataifa. Ee Bwana, giza liwe mbali nami. Ninalaani kila nguvu za giza zinazojiinua kinyume nami. Ninalaani kila nguvu za giza zinazojiinua kinyume nami katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kila ugonjwa ndani yangu hauna mamlaka tena. Kama kuna mtu anaumwa, weka mkono sehemu unayoumwa. Unaenda kupokea uponyaji hapo ulipo. Nasema unaenda kupokea uponyaji hapo ulipo. Sema katika jina la Yesu, kupitia kinywa changu mimi ni ishara ajabu. Ninatamka maumivu, ugonjwa, toweka sasa katika mwili wangu. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninatamka ya kwamba ugonjwa, ninatamka umelaaniwa, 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 umelaaniwa katika jina la Yesu. Ninapokea afya, ninapokea uzima katika jina la Yesu. Ninapokea afya, ninapokea uzima kuanzia muda huu. Ninaachilia moto katika mwili wangu, ninateketeza kila asili ya magonjwa, kila asili ya laana. Ninakiri kuanzia muda huu ya kwamba mimi nina afya kamili. Maandiko yanazungumza miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila roho ya shetani ndani ya mtu yoyote mahali hapa, out in the name of Jesus.
Kila roho ya magonjwa toka katika jina la Yesu. Kila roho inayoleta uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, kuanzia muda huu haina kibali, haina uweza wala mamlaka tena. Sema asante Bwana Yesu kwa kuniponya na kunifungua. Kama ulikuwa na maumivu, tazama hiyo sehemu ulikuwa na maumivu yameisha. Check yourself. Amen. Ulikuwa na maumivu, minya. Glory be to God. Minya kwa nguvu. Wangapi walikuwa na maumivu hapa? Amen. Nyosha mkono juu. Hallelujah. Hebu njoo, njoo hapa mlikuwa na maumivu wote. Come forward. Mpigie Bwana Yesu makofi. We are talking of a serious business. We are not making stories here. Amen. Hallelujah. Nianze na yupi? Mchague yote, yani nianze naye. Maana msije mkasema hapa tunapanga mambo hapa. Nani anataka nimchague yupi? Nianze na nani hapa? Au nani anataka kuanza hapa? Alikuwa na maumivu. Huyu anataka kuanza. Ulikuwa na maumivu? Sehemu gani?
Jino. Jino.
Ilikuwa linauma? Jino upande upi?
Ili la huku mwisho.
Haya, minya hiyo sehemu ilikuwa inauma.
Aliumi.
Aliumi. Mpigie Bwana Yesu makofi. I say clap your hand for Jesus. Geuka hivi tu. Wewe ulikuwa na maumivu?
Ndio.
Sehemu gani?
Kiuno na kifua.
Kwa muda gani ya maumivu?
Wiki nzima hii.
Ulikuwa unaweza kuinama?
Ndio.
Ulikuwa unaweza kuinama kwa sababu ya maumivu? Ulikuwa ukiinama unajisikiaje?
Kwa kinauma sana.
Ainama. Inuka. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Inama. Chuchuma. Inuka. Ulikuwa unaweza hivyo?
Hapana.
Ulikuwa huwezi?
Ndio.
Maumivu yametoweka.
Ndio.
Mpigie Bwana Yesu makofi. I say clap your hand for Jesus. Wewe ulikuwa na maumivu? Maumivu ya nini?
Kiuno na goti.
Ulikuwa na maumivu ya kiuno?
Na goti.
Yamedumu muda gani?
Wiki, sema wiki mbili.
Kitu gani ulikuwa huwezi kufanya?
Kuinama hivi. Kuinama.
Inama. Inuka. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Kuna maumivu tena?
Hapana.
Piga Bwana Yesu makofi. Miracles everywhere. Amna nilimwekea mkono na wafundisha wewe asili yako ni nini? Ishara na ma. Please, hii hali isikuondoke ndani yako ukajiona nyolonyolo. Ulikuwa na maumivu?
Bega.
Ulikuwa na maumivu ya?
Bega.
Yamedumu muda gani?
Yameanza Alhamisi.
Alhamisi. Bado yapo?
Hapana, yametoweka.
Hebu nyanyua bega juu. Chini. Juu. Chini. Juu. Chini. Hamna maumivu kabisa.
Hamna maumivu.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. You see, kama nilivyozungumza, ndivyo umasikini unaweza kuondoa kupitia kinywa. Wewe pepo la umasikini, hii sio sehemu yako. I am a billionaire. I'm blessed of God. Wengine wenu hapa nawatokea kwenye ndoto nawaambia mmebarikiwa. Unaenda mbali. Alafu ukiamka, daddy tu kanitokea ameniambia nimebarikiwa, lakini haya maisha yalivyo. You are a comedian. Wewe ni joti au mpoki. Unajua comedian wanaishi maisha ambayo hayana uhalisia. Ninatamka yote ambaye maumivu yamebaki kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya kwamba hayo maumivu yamekoma. Hayo maumivu yameisha. Wewe ulikuwa na wewe mara yako ya kwanza kuja leo?
Ndio. Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Piaton.
Unaitwa?
Piaton.
Ulikuwa na maumivu wapi?
Shingo na moyo ulikuwa unaenda kasi sana.
Shingo ulikuwa unaweza kugeuza?
Nilikuwa siwezi, nilikuwa nageuka kwa shida.
Geuza kwa nguvu. Tena kwa nguvu. Kuna maumivu yamebaki?
Ndio. Ndio, na moyo naona sasa hivi umetulia.
Kuna maumivu yamebaki au yameisha?
Yameisha.
Yameisha.
Ndio.
Na moyo umetulia.
Moyo umetulia.
Haleluya! Mpigie Bwana Yesu makofi. Huyu mgeni, hii ndio sura mimi naiona leo kwa mara ya kwanza. Wachawi tu walikuwa wanataka wamkaange tu.
Kuna mwanaume ambaye naona huwa anakujaga usiku. Amen. Haumuoni sura lakini unajua kuna mtu amekuja. Alafu huwa anakukaba. Most of the time wewe unakurupuka usingizini kwa sababu kuna kitu kimekukaba. Sawa sio sawa?
Sawa.
Yaani hii wanaita nini? Kwa lugha hii ya kwetu wanasema jina nini? Jinamizi sijui. Kuna hiyo hali ya kama jinamizi huwa inakupata alafu unakurupuka. Sio, umeelewa? Unahema kwa nguvu.
Yeah, ni kweli kabisa.
Eh?
Kweli kabisa.
Ndio maana nasema wachawi huyu walitaka tu kumkaanga tu. Kuanzia leo katika jina la Yesu uko huru. Hamna atakayetoa maisha yako tena. Wewe kuna miti inaitwa mikokoa. Minini? Mikokoa hii. Ukifanya kilimo cha kokoa utafanikiwa sana.
Amina.
Nimemaliza hapo.